Lengo kuu la wiki hii ni kusherehekea mafanikio yatokanayo na ushiriki wa wananchi katika mchakato wa maendeleo na ustawi wa jamii. Kwa takriban miaka 17 sasa, asasi za kiraia zimekuwa zikishirikiana na wabia wa maendeleo nchini, Bunge na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya pekee, tumekuwa na midahalo na maonyesho ya kazi tunazozifanya kwa Bunge. Hata hivyo, kuanzia mwaka jana tuliona ni muhimu kuwawezesha wananchi wengi zaidi kushiriki na pia kujionea kazi zinazofanywa na asasi za kiraia kwa niaba yao, na kwa hivyo kufanya maandamano haya nje ya viwanja vya Bunge. Tunaamini kwa uelewa mpana wa kazi tunazofanya utasaidia kuongeza imani kwetu na ushirikiano kati ya asasi za kiraia na mamlaka zingine za maendeleo nchini. Naomba kurejea mwanazuoni wa Italy anaitwa Antonio Gramsci, ambaye aliunda pembe tatu ya mamlaka maarufu kama Gramsci Power Triangle. Akasema katika pembe tatu hiyo basi kuna wadau wa muhimu kama ifuatavyo. Pembe ya kwanza kuna serikali, pembe ya pili kuna sekta binafsi, yani wafanyabiashara, na pembe ya tatu kuna asasi za kiraia, yani wananchi, na katikati kuna vyombo vya habari na taasisi za utafiti. Kauli mbiu ya maadhimisho inasema ubia wa maendeleo, ushirikiano kama nguzo ya maendeleo nchini. Sisi tuna imani kuwa kushirikiana tu ndio kunaweza kuleta maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirikiano ni nguzo ya maendeleo, na tunatambua kuwa ushirikiano hauji bila kuaminiana. Aidha, tunaamini kuwa pale tu watu wanapoaminiana ndipo watashirikiana kikamilifu. Dhana ya kuaminiana ni pana na inasimamiwa na misingi mingine muhimu kama vile uwazi, uwajibikaji na kushirikishwaji. Siku hizi tano tutakazokuwa hapa Dodoma, pamoja na mambo mengine, tutajikita katika kutafuta namna bora zaidi za kujenga ushirikiano kati yetu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunashirikiana katika michakato yote muhimu, si tu kupeana taarifa, bali kubadilishana uzoefu na utaalamu. Tunakukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi ujionee kazi zinazofanywa na asasi za kiraia hapa nchini kupitia maonyesho yaliyopo na pia kushiriki mijadala mbalimbali iliyoandaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunatambua nia njema ya serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutilia mkazo swala zima la uwazi na uwajibikaji. Hali kadhalika tunaipongeza serikali na Bunge kuendelea kutoa na kuboresha miongozo na sheria zitakazosaidia kusimamia uwazi na uwajibikaji katika sekta zote za maendeleo. Asasi za kiraia zinaunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha wananchi na viongozi wote wanafanya kazi zao kwa maslahi ya wananchi, hasa walio wanyonge.